Africans ambayo imekuwa ikiwapa shida takriban michezo mitano iliyopita, hamjapata matokeo hata ya sare. Leo mmejiandaje?
Kwa kweli kwanza nirudie hapo nyuma ulipoanzia kwamba tumepata tabu mechi tano zilizopita, mtani katufunga, lakini yote hayo sisi tunasemaje, yaliyopita yamepita, kwa sababu sisi hatuangalii nyuma, na mtu siku zote ukitaka kufanikiwa usiangalie nyuma, angalia ulipo na angalia unapoenda, kwa sababu ukishaanza kuangalia nyuma wewe utaanza kubabaika. Umeona? Sisi leo hatubabaiki kwa sababu gani? Tuna timu nzuri, tumesajili, umeona? Timu iliyofungwa mara tano mfululizo ni tofauti kabisa na timu hii hapa. Tumefunga mara tano mfululizo akiwa Rushine De Reuck hayupo, tumefunga mara tano mfululizo akiwa Neo Maema hayupo, umeona bana. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba sasa hivi sisi ni wapya na tunaamini kwamba leo tutafanya kitu kizuri na tutashinda, pointi tatu tutazipata.
Young Africans wanaonekana kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu ukilinganisha na wachezaji wa Simba ambao wameingiza wachezaji wengi wapya. Wewe upande wako haikuogopeshi hii kitu?
Mimi sina cha kuogopa kwa sababu wachezaji niliosajili ni wachezaji professional. Wewe fikiria, nimechukua wachezaji wawili kutoka timu moja, Mamelodi. Nimechukua mchezaji kutoka Wydad. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wakubwa, wana uwezo wa kuchukua kile ambacho wanafundishwa na mwalimu kwa haraka zaidi.
Sio kwamba hauna hofu kwa sababu umeshazoea kufungwa.
Mimi hilo wala sina hofu nalo kabisa. Sio kwamba sina hofu kwa sababu nishazoea kufungwa. Mimi kufungwa nimefungwa, na kufungwa siku zote sio kitu kizuri. Hamna mtu anayependa kufungwa. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba nimejiandaa, ndio maana sina hofu. Nimejiandaa na timu nzuri na wachezaji wanaoweza kuamua mechi. Angalia mchezaji kama Neo Maema kacheza Chani. Chani ni mashindano makubwa Afrika, lakini Neo Maema kaperform na team captain wa timu ya South Africa. Kwa hiyo ni mtu, yani inamaanisha kwamba wachezaji niloleta ni wachezaji wenye kiwango na wana uwezo wa kunipa matokeo na wakanifikisha pale ambapo nahitaji.
Mara pap Simba leo amepoteza kwa mara ya sita. Hali itakuwaje?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza nikuhakikishie tu ndugu mwandishi, hicho ni kitu ambacho hakipo kwa sababu uongozi, kwanza nimefanya mabadiliko kila sehemu. Nimefanya uongozi mabadiliko katika uongozi, nimefanya mabadiliko katika timu, hata akili, hata mentality ya wachezaji najua leo iko tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu wanafikiria. Young Africans wamekuja leo wamejiamini kwamba bana sisi huu Simba tushampiga, umeona? Tushampiga mara nyingi, kwa hiyo tutapita mle mle, lakini ni kitu ambacho hawakijui. Yaani wanakuja kufika uwanjani wanakuta ni kitu kingine tofauti kabisa. Fikiria Mwalimu Fadlu Davids ambaye kaifikisha Simba kombe la shirikisho fainali msimu uliopita. Kafika hapa timu ikiwa ngeni, kaiunganisha timu, katengeneza muunganiko wa wachezaji wale wale. Sisi tulikuwa tunaamini kwamba mwalimu anatengeneza timu, lakini kumbe yeye anatengeneza timu huku ana objective ya kufika fainali, hata ikibidi hata kuchukua lile kombe.
Kwa hiyo wewe una uhakika kabisa Simba wanashinda?
Nina uhakika 100% ndugu mwandishi, nina uhakika goli 3.
Goli ngapi? Poa, nakushukuru.